Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba je, maisha yako unamngojea Bwana au umekata tamaa? Maisha yako, je, umemngoja Bwana au umekata tamaa? Isaya 40 mstari wa 31, maandiko yanasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kumngoja Bwana ili uweze kupata nguvu mpya. Mamilioni ya watu leo wanaoteseka duniani, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye masuala ya kiroho, iwe ni kwenye masuala ya magonjwa, mateso, maumivu, ni kwa sababu wengi tunakata tamaa. Tunapopitia changamoto, tunapopitia vikwazo, tunapopitia majaribu, ni wepesi sana kuchoka, ni wepesi sana kukata tamaa, ni wepesi sana kukosa mwelekeo, ni wepesi sana kuona kama Mungu hayuko upande wetu. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako kwamba tunapomngoja Bwana tunaweza kupata nguvu mpya. Tunapomngoja Bwana tunaweza kupata nguvu mpya. Tunapataje nguvu mpya? Kwanza, kwa kuwa majasiri na kuliamini neno lake. Neno lake ni taa, neno lake ni nuru, neno lake ni uzima. Lakini cha pili, tunaweza kumngoja Bwana kwa kumpokea Yesu Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kama mtu hujaokoka, ni vizuri uokoke. Ni mtu hujatubu dhambi zako, ni bora utubu dhambi zako ili utembee katika usafi. Lakini kitu cha tatu kitakachoweza kusaidia katika process ya kumngoja Bwana ni pamoja na kusamehe dhambi zako au kusamehe waliokukosea, lakini pia kuomba rehema kwa ajili ya wewe usamehewe pia dhambi zako. Lakini nne, unaweza kumngoja Bwana kwa kuwasaidia wahitaji. Lakini tano, unaweza kumngoja Bwana kwa kuomba, kwa kukesha na kufunga. Sita, unaweza kumngoja Bwana kwa kutenda haki na kusema kweli. Nane, unaweza kumngoja Bwana kwa kuhubiri injili ya amani. Mwisho, unaweza kumngoja Bwana kwa kutembea katika uokovu na kuwaombea watu wengine. Soma kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 18 na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Na mwisho kabisa, unaweza kumngoja Bwana kwa kuteka fikra zako na mawazo yako na kuangusha kila ngome na mawazo yote na elimu yoyote inayojiinua kinyume na elimu ya Yesu Kristo. Na ukifanya hivyo, unaweza kujikuta unafanya mambo makubwa ambayo yataweza kusaidia na kutengeneza thamani ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho yatakayoweza kukuongoza namna ya kutembea na Mungu, namna ya kupendwa na Yesu Kristo, namna ya kupendwa na Baba wa mbinguni, namna ya kupendwa na Roho Mtakatifu. Mamilioni ya watu hatutembei katika upendo wa Mungu, ndio maana hatupati matokeo. Na hata kama tukipata matokeo, matokeo yetu hayadumu kwa sababu tunakuwa hatueleweki. Mungu anawapenda wale wampendao na wale wasiompenda anaachana nao. Swali la kujiuliza ni kweli Mungu alitupenda mwanzo, lakini wewe unazijua mbinu za kumpenda Mungu? Darasa litakalofika au litakalofuata, tutajifunza namna ya kumpenda Mungu na kutembea Mungu katika misingi itakayoweza kutupa matokeo chanya na kuishi maisha yenye matokeo makuu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Ningependa uendelee kufuatilia mafundisho, na wewe kama ni mgonjwa, una shida yoyote, labda ni tatizo la moyo, tatizo la ini, tatizo la kiungo chochote, usiache kututafuta. Mungu ameachilia neema ya uponyaji na mamilioni ya watu wameuona mkono wa Bwana na neema ya Mungu inatembea. Usiache kututafuta. Uponyaji ni bure, utaombewa bure, utabarikiwa bure, na Mungu atakufanyia mambo makubwa kirahisi.
Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.